Ambalo inabidi wasanii kutokea Afrika Mashariki, wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize, wasanii wote hivi sasa wakubali kwamba wao bado hawajatoa ngoma zenye ubora ambao Grammy wanakuhitaji. Grammy hawachukui ngoma kwa kuwa imefanya vizuri YouTube, ina viewers wengi, imeshika trending, ndio anaichukua tu anaipeleka pale. Hapana, wanaangalia vitu vingi sana. Wanaangalia ubora wa kazi, wanaangalia ujumbe uliopo kwenye kazi, wanaangalia vitu vingi sana. So wasanii wetu wa Tanzania hivi sasa ama na Afrika Mashariki kwa ujumla, inabidi waanze kujifunza vitu vidogo vidogo ili kuhakikisha wanafanya vizuri. Sio kwamba msanii kukosa tuzo ama kutokuwa nominated kwenye tuzo kubwa sio msanii bora. Kuna wasanii wengi wakubwa sana ulimwenguni hawana tuzo, hawajawahi kubeba tuzo, lakini ni wasanii wakali na ni wasanii bora sana. So tusiwaangalie wasanii wetu kwa kuwa hawajakuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kwamba hakuna wanachofanya, hawafanyi muziki wote. No. Kuchukua tuzo ama kuwa nominated kwenye tuzo haimaanishi wewe ni msanii bora ama wewe ni msanii mkubwa sana ulimwenguni ama wewe ndio unafanya vizuri kuliko wasanii wengine. Mimi nachotaka kusema TUSIWASHUSHE THAMANI wasanii wetu kwa kuwa hawajakuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, bali tuendelee kuwapa moyo na tuendelee kuwa motivate, waendelee kutoa kazi zenye ubora wa hali ya juu. Mimi naamini ipo siku wasanii wetu na siku moja nitakaa hapa chini nitasema kwamba oya, Harmonize bwana ngoma yake imekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Oh, Diamond ngoma yake imekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. So tuwape nafasi, ni swala la muda tu. Mimi nina imani na wasanii wetu, nina imani na muziki wetu wa Bongo Flava.